Maombi yawe ni sehemu ya maisha yake. Alichagua kuishi maisha ya maombi kama sehemu ya maisha yake. Wakajua nikifanya dhambi, nikifanya jambo lisilompendeza Mungu, maombi yangu hayatakuwa na maana mbele za Mungu. Na mimi nimechagua kwamba maombi yawe ni sehemu ya maisha yangu. Sasa nikimkosea Mungu haitakuwa na maana, kuomba kwangu hakutakuwa na maana. Angalia ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 15 na ule mstari wa 29, Biblia inasema Bwana yu mbali na wasio haki, bali huisikia sala ya wenye haki. Bwana yu mbali na wasio haki, bali huisikia sala ya wenye haki. Mithali sura ya 28, Mithali sura ya 28 na ule mstari wa 9. Mithali sura ya 28 na ule mstari wa 9, Biblia inasema yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Haya mambo Danieli aliyajua, na kwa sababu kanuni ya kwanza ya maisha yake ilikuwa ni kuyafanya maombi kwa sehemu ya maisha yake. Sasa alipopata nafasi ya kusogea.